Na wakulima kote nchini wamehimizwa kuchangamkia kilimo cha soya ili kukabili uhaba mkubwa wa zao hilo ambao kwa sasa unasababisha Kenya kutegemea uagizaji kutoka mataifa jirani kama Uganda na Zambia. Licha ya nchi kuhitaji zaidi ya tani 200,000 za soya kila mwaka, inazalisha takriban tani 2,000 pekee, hii ikiwa ni upungufu wa zaidi ya asilimia 90. Jane Cherotich anaripoti kutoka Busia.
Kilimo cha soya ambayo hukomaa kwa muda mrefu na kuruhusu mavuno ya misimu miwili kwa mwaka kimepuuzwa na wakulima wengi nchini. Lakini katika maeneo magharibi kama vile kaunti ya Busia, wakulima wa Teso Kusini wanasema hali hiyo ilisababishwa na ukosefu wa soko la uhakika. Sasa, kwa ushirikiano na mashirika kama Greenwells Agriculture na Farm Africa, wanunuzi wameanza kuwafikia wakulima vijijini wakiwaelimisha kuhusu mbinu bora za kilimo na kununua mazao yao kwa bei nzuri, hatua ambayo imeongeza ari ya wakulima kote nchini kuwekeza zaidi kwenye zao hili.
Kilimo ya soya hapo kitambo ilikuwa chini, hata naweza sema ilikuwa hakuna, kwa sababu ilikuwa wakulima wachache ndio walikuwa wanapanda. So hii soko ya Greenwells ndio imefanya wakulima wengi kupanda soya.
Tukapata kwamba soya iko na soko, na zile soko tulianza kupata mara ya kwanza kwanza ilikuwa soko ya uongo uongo, lakini kwa sasa soko iko.
As Greenwells, we are committed to ensuring that we provide ready market for the smallholder farmers so that once they harvest, they are able to sell their products one at and when they want to sell their product, they are able to get their cash immediately. They deliver produce to our agent stores and be able to reinvest the same in their farms. We have seen a lot of improvement whereby we have each season we are seeing improvement in terms of volumes.
Kwa muda mrefu, wakulima wa soya wamekuwa wakilazimika kuuza mazao yao nchini Uganda kwa bei ya chini. Lakini sasa wana matumaini kuwa ujio wa wanunuzi wa ndani utaimarisha maisha yao kiuchumi na kupanua uzalishaji.
Hapo nyuma hatukuwa na soko palipopote ya kuuza soya. Wengine walikuwa wanapeleka Uganda, na kule Uganda unalipwa vile wanataka, na pia kilo zao hazikuwa kilo ambaye iko imeangaliwa vizuri, ni kilo ambaye imekuwa tampered with. So tulikuwa naenda kwa hasara sana kama wakulima, lakini vile Greenwells imekuja tumefurahi sana, tunashangilia sana.
Hapo nyuma nilikuwa nikipanda tu mahindi peke yake, lakini sasa nimeona soya ndinaleta mapato zaidi. So nilikuwa ninahimiza Wakenya wenzangu waweze kupanda pia soya kwa wingi.
Kilimo cha soya kama vijana tunaleta mbegu na tunawauzia kwa bei nafuu ambao wanaweza kimu, alafu tunazingatia kuwafuatilia kuona vile mashamba zao zinaendelea na tunawafunza kuhusu madawa ambayo wanatumia kutibu hiyo mimea.
Kwa mujibu wa Dr. Bundi Muguna wa Farm Africa, mradi wa Youth in Sustainable Aquaculture unalenga kuwahusisha vijana 35,000 kutoka kaunti 6 kote nchini katika kilimo cha soya. Tani milioni 3.5 kutoka kwa wanarika hao zikitarajiwa kuvunwa msimu huu.
Nchi yetu ina uwezo wa kutumia soya tani 200,000 kwa mwaka, lakini ile soya ambayo inapatikana kwa sasa ni 2,000, tani 2,000 kwa mwaka. Kwa hivyo tuko na upungufu mkubwa sana wa zaidi ya 90%.
Kufanya hao wanalika wawe kwa ajira, lazima wakuwe na uwezo wa kuweka fedha katika mifuko yao.
Yeah, currently Kenya does not produce enough volumes that is currently needed. We are only producing less than about 5% of what the market requires.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Naam, so dakta mtazamaji, ni taarifa yake.